Crazy Rocket now available on PMBet.
Haya jamaa si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Haya jamaa si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Haya jamaa si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Haya jamaa si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Haya matango matango, matango ni nyanya. Mcheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Hii haiwahusu. Ndugu zanguni wana Simba, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa jambo letu hili, niseme tu kwamba atakayeingia uwanjani tarehe 20 atakuwa ameandika historia yake binafsi, atakuwa ameandika historia ya klabu yake na historia ya Afrika. Unadhani lini tena Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano kama hii? Inaweza ikapita miaka mingi sana Tanzania kuja kupata hiyo nafasi, na inaweza mwenyeji wakati huo asiwe Simba Sports Club, pengine ikawa Ihefu ndio mwenyeji. Kwa hiyo lazima tuitumie nafasi hii kwa kujidai kweli kweli.
Wewe usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. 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 Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Haya matango matango, matango ni nyanya. Mcheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Ukiona unaumia, nenda Mloganzila, kuna operation mbalimbali wanazifanya pale. Ndugu zanguni, hakikisha kwa namna yoyote ile mwana Simba haukosi tarehe 20. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la kipekee, ni tukio kubwa kweli kweli ambalo wanasimba wote tunapaswa kwenda uwanjani siku hiyo. Ratiba ya kesho. Kesho ndio uzinduzi wenyewe. Unajua huu sio uzinduzi. Hapa tunapasha pasha ngoma tu. Hapa tunapasha pasha tu msuli. Shughuli yenyewe kamili ni kesho Coco Beach. Kesho Coco Beach tutaanza maandamano yetu saa 4 kamili kunako makao makuu ya klabu ya Simba. Tunaanzia pale kwa ajili ya kupata baraka za wazee ambao walitokwa jasho na damu kwenye kujenga makao makuu ya Simba pale mjini. Sisi tuko mjini, muhimu kazingatia hilo. Kwa hiyo tunapita pale kwa ajili ya kuanza maandamano yetu. Yoyote mwenye farasi, mwenye ngamia, mwenye baisikeli, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye guta na wale wa mguu, tukutane pale makao makuu ya klabu ya Simba. Tuanze msafara wetu pale moja kwa moja kuelekea Coco Beach kwenda kwenye bonanza letu la AFL Simba Beach Bonanza. Tukifika pale Coco Beach tutapewa utaratibu wote pamoja na mashindano yetu rasmi kuanza. Kwa wale ambao hawahusiki na mechi wataendelea na shughuli nyingine za kufurahia. Kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna kuogelea na shughuli nyingine mbalimbali. Bichi hapakosi jambo la kufanya. Muhimu na la kuzingatia, njoo na nguo zako za bichi. Mzee Kisiwa,
Nazo sio
nguo za bichi zinafahamika. Usije na suruali ya kitambaa kama unakwenda kwenye komnio.
We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda.
Beba chakula abebe, mwenye uwezo wa kuja na fedha yake aje, maana shughuli ya kesho kurudi ni usiku. Baada ya mechi kuisha, zitaendelea burudani binafsi pale za kufurahia. Wanaoweza kuogelea wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kuogelea, lakini jambo muhimu, hakikisha kwamba nguo yako ya bichi utakayoivaa lazima iwe na wekundu. Ile bahari ya Hindi kesho tumeikodi Simba Sports Club, yaani iwe nyekundu mwanzo mwisho. Na hapa nitoe angalizo, kama wewe sio Simba, kama wewe sio Simba, kesho usikanyage Coco Beach. Kama wewe sio Simba, kesho usije Coco Beach. Bahari ya Hindi kesho tumeikodi wana Simba. Haiwezekani mwana Simba anaogelea hapo alafu pembeni kuna mtu mwingine pia na yenyewe anaogelea. Haiwezekani bahari moja akaogelea mwana Simba na mtu mwingine asiyefahamika ametoka wapi. Kwa hiyo tuwaambie tu, kama wewe sio Simba, kesho kaa nyumbani kwako usuke ukili ama ukune nazi, lakini usikanyage Coco Beach. Tumeikodi bahari ya Hindi kesho kuanzia Msasani mpaka Bagamoyo. Wanasimba tunaogelea, wanasimba tunafurahia, asikanyage mtu kesho. Walivyo na roho mbaya hawa, hawachelewa hata kuongeza chumvi kwenye bahari ili tubabuke. Sasa tuwaambie, asikanyage mtu Coco Beach. Kesho ni zamu yetu wana Simba, tunakwenda kufurahia timu yetu, tunakwenda kufurahia African Football League, tunakwenda kuenjoy. Sehemu ya mnyama kuenjoy hapaswi kuungamana na mtu mwingine yeyote. Yaani unaogelea katikati ya bahari, kugeuka hivi unamkuta mtu wa Simba, hivi mtu wa Simba, mnafurahia. Bahari ya Hindi iko chini yetu kesho, twendeni tukafurahie.
Ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba. Ukisikia kelele nyama na jambo lake mwanangu kelele, nyama na jambo lake mwanangu kelele, nyama na jambo lake nasema kelele, nyama na jambo lake. Ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba. Ukisikia kelele nyama na jambo lake, ukisikia kelele nyama na jambo lake. Ongeza kuvimba vimba, ongeza na vimba.
Sisi tunapofanya shughuli yetu hatutaki kuongozana na watu wengine ambao sio Simba. Kwa hiyo kesho wana Simba tunakwenda kufurahia pale, jezi mpya zitakuwa pale, tiketi zitakuwa pale, kila kitu kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 20 kitakuwa pale. Kwa hiyo wana Simba, njooni kwa wingi, twendeni tukafurahie. Kwenye kumalizia, timu ambazo zinacheza mashindano kesho waje na jezi zao, lakini vema kila timu ikaja na jezi zao mbili, kwa maana ya nyekundu na nyeupe, ili mechi ikichezwa, kama mpinzani wako ana nyeupe, wewe unavaa nyekundu, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Mwenyekiti huyu mwenye mziki tunamlipa nusu, inakatakata. Ndugu zanguni, asanteni sana. Niwashukuru sana viongozi wa Nevada kwa mara nyingine tena, viongozi wa Simba wilaya mbalimbali, hususan wilaya ya Ilala kwa maandalizi ya shughuli hii. Sasa tunakwenda kujiandaa rasmi na tukio letu la kesho linaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Hii haiwahusu. Asanteni sana.